Okay, karibu kama ndiyo mara yako ya kwanza unafika katika chaneli hii. Kwa majina naitwa Dr. Kuboja, ni mwanasaikolojia lakini pia ni daktari bingwa wa magonjwa ya lishe pamoja na mahusiano. Kama ndio mara yako ya kwanza unafika katika chaneli hii, tafadhali na kusihi usiache kujisajili ama kusubscribe katika channel hii kwa ajili ya masomo mbalimbali ya kimahusiano pamoja na masomo ya afya. Siku ya leo nakuja na somo linalosema vichocheo viwili au vitatu vinavyoweza kumbadilisha mwanamke au mwanaume ambaye ni msaliti. Vichocheo vitatu vinavyoweza kumbadilisha mwanaume au mwanamke ambaye ni msaliti. Sasa hapa ninamaanisha nini? Ninaomba unisikilize kwa umakini sana. Video hii ni ndefu, lakini pia itakuwa na mafunzo ndani yake ambayo mwanaume ama mwanamke unatakiwa uweze kuyafahamu. Ninasoma sana Biblia Takatifu ambayo ni neno la Mungu, lakini pia ninasoma sana vitabu vingi vya afya pamoja na vitabu vya mahusiano. Ninatambua kwamba kuna baadhi ya wanawake au wanaume ambao wana changamoto za kiroho ama tatizo lake lipo kiroho zaidi. Lakini siku ya leo nataka nikufundishe saikolojia pamoja na sayansi ya mapenzi, namna ambavyo inavyoelezea homoni hizi zinavyoweza kumbadilisha mwanaume ama ni mwanamke. Sasa homoni ambazo tunakwenda kuziongelea siku ya leo ziko homoni tatu. Homoni ya kwanza ni homoni ya oxytocin, na homoni ya pili ni homoni ya serotonin, na homoni ya tatu ni homoni ya dopamine. Kwa nini tunataka tuweze kuongelea homoni? Kwa sababu mwili wetu umeundwa na vichocheo. Homoni ni vichocheo ambapo vipo katika miili yetu. Namna vinavyofanya kazi, namna vinavyo react katika miili yetu, vinaweza vikasababisha mambo fulani fulani katika mwili yetu, vinaweza vikaamsha tabia fulani, vinaweza vikaamsha tabia ya kupenda vitu fulani na kumpelekea mtu kuwa na tabia kupendelea tabia fulani na kumpendelea mtu kuwa na uraibu wa kitu fulani. Kwa mfano, mwanaume ambaye ni mlevi amezoea kunywa pombe, huyu mwanaume aanzi hivi hivi. Kitaalamu, mwanaume ambaye amekosa homoni ya serotonin ambayo inahusisha kuridhika na kitu, homoni hii inapokuwa imeshuka kwa kiwango kikubwa sana, maana yake reaction itakayotoka katika mwili, maana yake ni kwamba huyu mtu aende akatafute namna ya kuweza kufurahi ama kuweza kuridhika. Na siku ya kwanza mlevi yoyote huwa anaanza kwa kunywa bia moja, haanzi kwa kunywa bia mbili papo kwa papo. Kwa hiyo kila kitu inategemeana na ubongo unapotafsiri, inategemeana na tabia ambazo zinaanzishwa na huyu mtu. Sasa tumeongelea homoni ya serotonin, lakini nataka tuanze kuichimba homoni inayoitwa oxytocin. Oxytocin, sisi wataalamu wa sayansi ya mapenzi tunasema ndo homoni ya upendo. Hii ndo homoni ya upendo, yani ndo love hormone ambayo inahusisha upendo. Homoni hii ni nini? Homoni hii inaitwa bonding hormone. Bonding hormone ni ile homoni ambayo inahusisha hali ya mgusano ama ukaribu baina ya watu wawili wanaopendana. Homoni hii ili iweze kuamka, homoni hii ili iweze kuwa juu zaidi, cha kwanza wanandoa ama wapenzi wanatakiwa wawe ni watu ambao wanakuwa na mgusano. Lakini si hivyo tu, homoni hii huwa inaamka sana kwa mama mjamzito ambaye baada ya kujifungua anatengeneza ile bonding pamoja na mtoto wake, kuwa karibu, kumkumbatia muda mwingi mtoto wake anakuwa amembebelea, muda mwingi anakuwa yuko karibu na mtoto wake. Homoni hii inatoka kwa wingi sana katika mwili wake, na ndio maana utaona muda mwingine mtoto akiwa amebebwa yuko kifuani mwa mama wake analala vizuri, lakini akienda akamweka tu kitandani, mtoto asipo feel lile joto. Kumbuka huyu ni mtoto ambaye bado hajajua hata kufumbua macho, Lakini mtoto ambaye ana vichocheo, anaishi kwa hisia, anatumia pua. Kuweza kuachana na huyu mama, kutenganishwa na mama yake, kile kitendo cha kwenda kulazwa tu kitandani, maana yake ametengenezewa kutengana na mama yake mzazi. Anaona kabisa kuna kitu fulani ambacho kimepungua. Kwa hiyo homoni ya oxytocin inahitajika sana kwa wanandoa. Homoni hii ikiwa kwa wingi, maana yake mtu anapata nafasi ya kumpendelea mtu mmoja tu. Uko kazini, unatamani uweze kukaa, unatamani jinsi, unaanza kuwaza jinsi mume wako alivyokuwa amekukumbatia. Muda mwingine nafundisha wanandoa, nawaambia, muda mwingine mko nyumbani, hebu tengenezeni hali ya nyie kuwa karibu tu, kukumbatiana nyie kwa nyie, kupigana mabusu nyie kwa nyie. Kwa kufanya hivyo, sorry, simu yangu inataka kuzima, kwa hiyo nachukua power bank hapa chap chap kidogo ili niweze kuiconnect hapa. Hizi ni hii tunasema ajali kazini, hii inatokea ili video isije kaishia njiani. Yes, nimefanikiwa juu ya hilo. Samahani kidogo kwa hilo. Sasa tuendelee. Kwa hiyo tunapokuwa tunasema kwamba wanandoa watengeneze ukaribu, wanandoa watengeneze ukaribu, manake ile hali ya kugusana. Mnapokuwa mmekaa muda mwingine hata sebuleni tu mko nyumbani, muwe na hali ya mgusano, intimacy baina yenu, ule ukaribu, kushikana shikana, kukumbatiana, kutekenyana, kupigana mabusu. Hii hali imekosekana katika mahusiano mengi sana ya watu wengi leo hii, na ndipo mnapokuwa mnagusana kwa muda mrefu inasaidia hii homoni ama hivi vichocheo, kichocheo cha oxytocin kitoke kwa wingi. Muda mwingine inaweza ikawa sio tu kushiriki tendo la ndoa. Just imagine mwanamke upo katika chupi yako, umevaa chupi yako vizuri, mko chumbani, mwanaume naye amevaa boksa yake, mmekumbatiana, miili yenu imegusana namna hii. Ule mgusano ndipo homoni inatoka kwa wingi. Nikiuliza wanandoa wengi, ni mara ngapi umefeel joto la mume wako tu, kile kitendo cha kukumbatiwa tu katika kifua cha mume wako? Wengi atakwambia mume wangu huwa ananikumbatia wakati wa tendo la ndoa. Lakini hivi ni vitu ambavyo wanandoa wanatakiwa waanze kuvitengeneza wakiwa katika mahusiano. Hali ya mgusano hii imepotea kwa wanandoa wengi sana. Sasa homoni nyingine ni homoni ya serotonin ambayo nimesema hii ni homoni ya kuridhika. Homoni ya kuridhika inaamshwa vipi? Kwa mfano, homoni hii huwa inafanya kazi muda wa mtu anapokuwa anakula chakula. Kile kitendo umekula chakula alafu inakwambia kwamba sasa umeshiba. Hii ndiyo kazi ya hii homoni. Serotonin inashabihiana moja kwa moja na homoni ya dopamine. Kazi ya dopamine huwa ni kuamsha. Kwa mfano, mwanaume amepatwa na hasira, mwanaume yuko katika msongo wa mawazo mkubwa sana. Hapa ni homoni ya dopamine inapokuwa imepanda kwa kiwango cha juu sana. Serotonin inatakiwa ifanye kazi yake kuweza kuhakikisha inashusha, inatengeneza, inashusha ile hasira, inaondoa uchungu kwa huyu mwanaume. Inaondoaje uchungu kwa huyu mwanaume? Cha kwanza, anapokuwa amepata hali ya ukaribu na mke wake. Wanandoa ambao mnashiriki tendo la ndoa kwa muda mfupi sana huchangia kwa kiwango kikubwa sana. Homoni hii pia inashuka. Huwa naambia kila siku, mara baada ya kumaliza raundi ya kwanza, sio lazima kila mtu avute shuka alale. Mnaweza mkakumbabaki mmekumbatiana tu pale, mnatengeneza bonding, mnasababisha vichocheo, mwanaume aendelee kumpendelea mwanamke mmoja, mwanaume atamani kuendelea kubaki na mwanamke yule yule. At the same time hata kwa mwanamke hivyo hivyo. Wanandoa ambao hawashiriki tendo la ndoa kwa muda mrefu wanashusha hii homoni ya serotonin.
Ili kuweza kuipandisha, tunarudi kwenye homoni ya oxytocin. Lazima muweze kurudisha ukaribu baina yenu. Pasipo kurudisha ukaribu baina yenu, homoni hii haiwezi kufanya kazi kama inavyotakiwa. Kwa hiyo homoni ya serotonin pia inapandishwa ama inaongezwa pale mtu anapokuwa anakaa juani kwa muda mrefu. Leo hii kuna wanandoa ambao muda wote wako maofisini, hapati muda wa kupata kuota hata jua kidogo, lile jua ambalo tunasema la saa 4 asubuhi kwa ajili ya kuweza kupata vitamin D. Vitamin D watu wengi sana wamekosa hii kitu. Muda mwingi mtu anatembea ndani ya gari, hajawahi kutembea juani. Lakini pia homoni hii inapandishwa na kufanya mazoezi ya viungo. Mwanamke au mwanaume anapokuwa anafanya mazoezi ya viungo inaweza ikasaidia sana. Nakutana na wadada wanawake ambao nimewahi kuwasaidia ushauri na tekniki mbalimbali namna ambavyo ya kuweza kumhendo ama ya kuweza kumbadilisha mwanaume ambaye ni msaliti. Hebu piga picha huyu dada ambaye aliyekuwa afurahii tendo la ndoa na mume wake, mara baada ya kumwelekeza na kumwambia faida na nguvu ya hivi vichocheo na jinsi ambavyo anatakiwa aanze kuifanyia kazi, ameanza kufuata hizi tips. Mwanaume alikuwa hana uwezo wa kwenda raundi mbili. Mwanaume huyu sasa hivi ana uwezo wa kwenda raundi 3 mpaka 4. Japokuwa swala la kwenda raundi zaidi ya moja wengi huwa wanalitafsiri vibaya. Sorry kidogo, simu ilikuwa imeingia hapa, ngoja niweze kuswitch off simu yangu. Wanaume wengi huwa wanalitafsiri tofauti. Kwa nini nasema wanalitafsiri tofauti? Unafikiri kwenda raundi zaidi ya moja ni kwamba ni mwendelezo, umaliza raundi ya kwanza uende moja kwa moja. Sasa hiyo sio njia sahihi, inategemea na ukaribu, namna ambavyo saikolojia zenu ziko vizuri. Sasa ni muhimu sana hizi homoni tatu, oxytocin, dopamine pamoja na serotonin, wanandoa wajue namna ya kuweza kuzilinda hizi homoni. Homoni hizi zisije zikaathiriwa kwa namna yoyote ile. Mwanaume ambaye anayekula vyakula ovyo ovyo au mwanamke anayekula vyakula ovyo ovyo anaweza akaharibu homoni hizi. Homoni hii ikinapokuwa imeshuka kwa kiwango kikubwa, mwanamume anapata shida ya kutokuridhika. Na kuna wengine hata swala la vyakula, napokuwa nagombana nao katika swala la kuweza kupunguza uzito, unakuta mwingine ni mnene sana, lakini ana tamaa ya chakula. Tamaa ya chakula aliyokuwa nayo ameshindwa kuitawala. Kwa nini? Kwa sababu serotonin iko chini. Ile hali ya kuridhika hajawahi kuifeel hata siku moja. Kwa hiyo mwanamke ama mwanaume huyu, ili kuweza kumsaidia, ni lazima kwanza awe na self discipline katika ulaji wa vyakula anavyokula, awe na self discipline, afanye mazoezi, akae juani kwa muda mrefu. Homoni hii ya serotonin pia inapandishwa pale ambapo mwanamume au mwanamke anapokuwa anapata shukrani ya dhati, anapokuwa anafeel kuwa appreciated kwa huyu mwanaume ama huyu mwanamke. Ni lini mara ya mwisho umwambia mume wangu asante kwa tendo la ndoa nzuri, asante kwa game la leo, mume wangu leo umenitomba vizuri, mume wangu leo umenifikisha kileleni, mume wangu nashukuru umenihudumia, nashukuru umetununulia leo chakula, nashukuru umeniachia ile ya matumizi. Kuonyesha shukrani. Mwanaume ambaye hawezi kuonyeshwa shukrani, homoni hii huwa inapungua, homoni hii huwa haifanyi kazi inavyotakiwa.
Ni lazima ujifunze namna gani ya kumfanya mwanaume wako ajione wa thamani, ajifeel appreciated, aone namna unavyomthamini, namna ambavyo unatambua thamani yake, namna ambavyo unaona umuhimu wake. Kwa hiyo unaweza kufikiri kwamba ni swala ambalo liko kiroho, lakini kumbe ni swala ambalo linatakiwa uweze kucheza na brain tricks zake, uweze kucheza na saikolojia yake. Vyakula vinachangia kwa kiwango kikubwa sana kuweza kusababisha homoni hizi ikaongezeka zaidi ama ikashuka zaidi. Homoni hizi zinatakiwa zote ziwe balanced. Iwe ni serotonin inatakiwa iwe balanced, mwanaume apate hali ya bonding, awe na ukaribu zaidi na mke wake. Homoni hii inatakiwa iwe, ikipanda zaidi ni tatizo pia na penyewe. Kwa hiyo homoni hizi zote zinatakiwa ziende sawia. Moja ya vitu ambavyo nasisitiza sana ni kuzingatia diet yako, kula vyakula sahihi kuweza kumsaidia huyu mwanaume, kuweza kumsaidia huyu mwanamke. Inawezekana wewe unayenitazama pia unapitia changamoto hii na hujui namna gani ambavyo unaweza ukajikwamua. Lazima uweze kutengeneza self discipline katika vyakula. Namna gani ambavyo unaweza ukafuatilia vyakula sahihi. Sasa hapa nitahitaji uweze kunitafuta, niweze kukuelekeza, niweze kukupa tips mbalimbali. Lakini kwa kutumia vichocheo vitatu unaweza ukambadilisha mwanamke wa aina yoyote yule, unaweza ukambadilisha mwanaume wa aina yoyote yule. Kwa hiyo sio kila tatizo ambalo linalokuja katika maisha yetu ni vyakula, ni la kiroho. Kuna lingine liko both side, liko kiroho na jingine liko kisayansi zaidi. Kwa hiyo hii ni saikolojia na ni brain tricks ambazo mwanandoa yoyote yule anaweza akazitumia kwa mke wake au kwa mume wake, kuweza kuwin saikolojia ya mke wake, kuweza kuwin saikolojia ya mume wake. Shida inakuja kwenye ulaji wa vyakula. Wengi wanakula ovyo ovyo, inasababisha homoni hizi zinashuka, homoni inasababisha homoni hizi zinapanda zaidi. Hata wale wanaume au wanawake wanaoteseka na hamu ya tendo la ndoa, homoni ya serotonin inapokuwa imeshuka zaidi, mwanamke aweza akapata hamu ya tendo la ndoa, mwanaume vivyo hivyo. Lazima kichocheo cha kuridhika kiwepo. Mwanaume ambaye anatoka na mwanamke zaidi ya mmoja, maana yake hali ya kuridhika kwake haipo. Inarudishwa vipi? Kwa kutumia vichocheo hivi. Kwa hiyo unaweza ukahangaika sana. Kwa hiyo homoni hizi ikipungua sana au ikishuka sana, unaweza ukashangaa mwanaume ana shida, anakuwa sio mtu wa mazoezi, wa maamuzi. Hawezi akawa na maamuzi. Akikutana na mwanamke huyu anatembea naye, akitaka kunywa bia anakunywa pasipo kutafakari. Lakini kumbe shida ni vichocheo ambavyo viko ndani yake. Kuna matibabu ya hospitalini ambayo wengine huwa wanafanya, lakini sishauri ufanye matibabu ya hospitalini. Mimi nashughulika na tiba za asili. Nashauri watu wengi mfate matibabu ya asili, kwa sababu dawa nyingi za hospitali nyingi zimekuwa zimetengenezwa kiwandani, zimewekewa madawa, zitazidi kuongeza tatizo. Njoo kwangu nikupatie mpangilio namna gani ambavyo unaweza ukacontrol homoni zako. Kuna dawa maalum kwa ajili ya kuweza kurekebisha homoni hizo. Hapa na dawa ya mvurugiko wa homoni. Hii dawa katika hizi changamoto zote, muda mwingine huwa nashauri mwanamke au mwanaume anaweza akatumia dawa hii na ikamsaidia ku maintain tatizo lake. Hii ni dawa ya mvurugiko wa homoni. Yes, unaweza ukaiona kwa ukaribu kabisa. Hii ni dawa ya mvurugiko wa homoni kwa ukaribu kabisa. Mwanaume ama mwanamke ambaye ananitazama hapa anaweza akaitumia dawa hii kwa ajili ya kuweza kurekebisha hizi nani zote vizuri. Lakini unapochukua dawa hii lazima nikushauri na namna kuweza kupangilia vyakula vyako ili kuweza kudhibiti tatizo hili. Lakini kuna ubunifu wa ziada ambao unaweza ukafanyika katika tendo la ndoa pia. Lazima ufahamu namna gani ya kuweza kumwandaa mwanamke, lazima ufahamu namna gani ya kuweza kumwandaa mwanaume. Yote yanawezekana. Hebu hakikisha unachukua ubunifu Nina video maalum ambazo zinaweza kukusaidia jinsi ya kuweza kumwandaa mwanamke kabla ya tendo la ndoa, jinsi ya kuweza kuamsha hisia zake, jinsi ya kuweza kuandaa saikolojia yake, kuiandaa akili yake. Nitakuwekea vipengele vya hizo video hapa chini kwenye comments. Baada ya hii video naweka nitakuwekea video zake hapa ili uweze kujifunza kwa kina zaidi tips zake. Hizi video huwa natuma kwa njia ya Telegram. Kuna gharama yake ambayo ni ndogo sana. Gharama yake ni shilingi 10,000 tu. Gharama ya video sio ushauri nasaha. Gharama ya ushauri nasaha, kuna gharama ya kuweza kuongea na mimi ya gharama ya ushauri nasaha ambayo ni shilingi 15,000 kama unahitaji kuweza kuongea na mimi kwa kina zaidi. Kwa hiyo yote haya yanawezekana. Yote haya yanawezekana kama mwanaume, mwanamke utaamua kuwa tayari kuweza kuhakikisha unakuwa mbunifu katika kuweza kumsaidia mke wako, kumsaidia mume wako. Hii ni video ya kwanza ambayo nimefanya ndefu sana, ina almost dakika 20, inakwenda dakika ya 21, almost dakika 21. Ninaomba niishie hapa, lakini ukihitaji ushauri wa kina zaidi, nitafute, kuna gharama ya kuweza kuongea na mimi. Chini kwenye comments nitakuelekea tips za video, gharama yake nimesema ni shilingi 10,000 na gharama ya ushauri nasaha kuongea na mimi ni shilingi 15,000. Tuwasiliane kama uko mkoani, uko popote. Nimesema dawa hii kwa ajili ya kuweza kucontrol homoni zako, kubalance homoni zako, nitakutumia popote kule ulipo. Mimi napatikana mkoa wa Mbeya. Wale ambao mko Dar es Salaam pia tuwasiliane, nina wakala wangu ambao yuko Dar es Salaam, naweza nikakuunganisha na wakala wangu moja kwa moja akakutumia dawa hii. Naitwa Dr. Kuboja, bingwa wa magonjwa ya lishe pamoja na mahusiano. Niwatakie siku njema na Mungu awabariki.